10 kamili saa za Afrika Mashariki, popote ulipo, alasiri njema mpenzi mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Nite Manzu. Mashirika ya kijamii yanayotetea haki za kibinadamu yanadhamiria kufanyiwa mabadiliko ya katiba ili kuruhusu kuongeza muda wa kesi za uchaguzi mkuu wa urais. Kwa sasa malalamiko ya matokeo ya uchaguzi wa urais ni sharti yawasilishwe siku 14, huku vyama hivyo vya ushirika vikitaka muda huo kuongezwa hadi siku 30.
You cannot have an election body that the mandate is in one, management of elections. Number two, the limitation of boundaries. Number three, again, they listen to political parties' disputes. Really, that is setting an election body to fail, because you cannot have, in itself, just listening to political parties' disputes is such a huge, huge job. So we are saying let us amend Article 88 of the Constitution and move the management, really, the listening to petitions from political parties to actually courts.
Ilikuwa ni habari njema kwa wafuasi wa seneta wa Pokot ya Magharibi John Lonyangapuo, kumradhi mtazamaji, baada ya kupata habari kuwa kesi ya madai yaliyohusishwa nayo ya kuhusika katika mashambulizi ya hivi majuzi eneo la Nadome yalikuwa yamefutiliwa mbali. Lonyangapuo alifika katika makao makuu ya jinai hapa Nairobi mapema hii leo na hata kutoa mapendekezo ya jinsi ya polisi wanaweza kuimarisha usalama katika mipaka ya kaunti za Samburu, Baringo, Turkana na kaunti ya Pokot ya Magharibi.
And when we met the officers concerned, they told me that they said statements that I was supposed to give, they had been asked, that they have been withdrawn with immediate effect. And my advocate and myself said, since my name for the last 4 days, and a name is very expensive to rebuild and build, has been mentioned badly in the media, where the people I taught in university saw, where colleagues I worked with in senior government position when I was PS for 5 years saw, where the people who elected me, over 86,000 people who elected me in West Pokot saw, the name of a professor, professor of mathematics, could be associated sincerely and surely with such kind of criminal act would not be good at all. So we still decided that I must come and present myself so that Kenyans may judge from them for themselves what I am saying, because I have to clear my name.
Ni John Lonyangapuo huyo ambaye ni seneta sehemu ya Pokot ya Magharibi akizungumza nasi mwendo wa saa 8 mchana huu. Kwingineko, watu 9 walikimbizwa hospitalini mapema asubuhi ya leo baada ya ajali mbili kufanyika kwenye barabara ya Waiyaki hapa jijini Nairobi. Ajali hizo zinazotajwa kufanyika baada ya ukosefu wa makini kutoka kwa baadhi ya madereva hao zilisababisha msongamano mrefu wa magari yanayotumia barabara hiyo kuu kuingia jijini. Saida Swaleh anaarifu kwa kina.
Ajali hiyo iliyofanyika saa 12 asubuhi ya leo ilifanyika karibu na afisi za mawasiliano za Safaricom, barabara ya Waiyaki, na kuacha uharibifu mkubwa. Ya kwanza ikiwa ile ya gari dogo aina ya saloon lililokuwa likiendeshwa kwa kasi na baadaye dereva kushindwa kulithibiti na kugonga basi kando ya barabara.
Can't exactly tell what happened, but I saw like the car was overtaking and the bus was on a high speed, slightly high speed, and then that instant there was a collision.
Tugonga na side venye ali lose control tena akarudi kwa barabara. Na yeye driver wetu alikuwa ame lose control. Sasa gari yetu ndio ilipandilia hapo kwa kamlima juu ndio ikamlalia.
Mita chache baadaye ajali nyingine pia ilikuwa imefanyika.
It occurred the same time. It was involving a lorry and a small car, but none was injured.
Kwanza imetugonga nyuma, alafu ikakuja imeslide na sisi ikaturusha huko side juu nilikuwa nimekaa kiti ya mbele. Sasa tukaroll Hivyo sasa the next thing tumejiona kaa tuko nje.
Watu wanane waliohusika katika ajali hiyo walikimbizwa katika vituo kadhaa vya afya ikiwemo hospitali ya MP Shah, kukiwa hakuna aliyefariki. Ajali hizo mbili zilisababisha msongamano mrefu wa magari yaliyokuwa yakisafiri kuingia mjini.
Kwingineko, mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Mohamed Swazuri ameifutilia mbali hati miliki ya ardhi iliyoko karibu na soko la City katikati mwa jiji la Nairobi ambayo ilipeanwa kwa mstawishaji wa kibinafsi, ardhi ambayo kwa sasa inatumiwa kuegeshea magari. Kulingana na mfanyikazi wa mstawishaji huyo ambaye anakusanya ada ya kuegesha magari, anasema mmiliki alikuwa akijulikana kwa jina la Hassan, huku akisita kutoa taarifa zaidi. Ardhi hiyo ilipangiwa kufanyiwa upanuzi wa soko la City, lakini ikauzwa kwa mstawishaji huyo miaka ya 90 na baraza lililofifia la jiji la Nairobi. Soko hilo lilifaa kuwa na wachuuzi 132, lakini sasa limejaa wachuuzi hadi kando ya varanda wakiwa ni takriban wachuuzi 5,000.
In 2009, the land minister, James Orengo, revoked the title. When he revoked the title, we went to the city council and asked them permission to use the plot. We used the plot for about, 1 month. Then thereafter, we were taken to court, us together with the city council, that by the grabber. Then we were stopped by the court from using the plot. But the funny thing here is, us plus the city council were taken to court. The city council went ahead to give them permission, a permit to use the plot.
Public utility plots will be left for the public use. Na it is the work of the commission to protect and preserve public property use. Kwa hivyo tunawaambia kwamba yule ambaye amenyemelea na amefence, amechukua hiyo plot, tutamwambia kwamba kuanzia sasa hii plot imerudi kwa public.
Naam, tutoke katika kaunti ya Nairobi mtazamaji, na tufululize hadi katika kaunti ya Kisumu ambako maafisa wakuu wasimamizi wa bunge la kaunti ya Kisumu Ann Adul, Samuel Ong'ou na Edwin Anayo mapema hii leo walifikishwa mbele ya mahakama jijini Kisumu kwa madai ya kutaka kufuja pesa kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kisumu. Victor Ogale na taarifa zaidi.
Mahakama ya Kisumu ilikuwa na shughuli si haba mapema hii leo pale spika aliyetimuliwa wa bunge la kaunti ya Kisumu Ann Adul, kiongozi wa walio wengi kwenye bunge hilo Samuel Onyango Ong'o na kiongozi wa walio wachache Edwin Anayo walipofikishwa mbele ya jaji Jonathan Buto. Watatu hao pamoja na wengine wanne akiwemo mumewe Ann Adul, Elijah Adul walishtakiwa kwa kutaka kuibia serikali ya kaunti ya Kisumu shilingi milioni 17.4 ikiwa gharama ya safari ya wawakilishi wa wodi kuelekea nchini Uchina na Israeli. Inadaiwa kuwa kupitia kampuni ya Factor Connect walipanga njama hiyo. Kando na wawakilishi hao wa wodi, kuna wengine wanne walioshtakiwa pia pamoja na mumewe Ann Adul, Elijah Adul. Aidha, Ann Adul alishtakiwa kwa kosa la kuiba mali ya umma katika kaunti ya Kisumu ya thamani ya shilingi milioni 15.4. Sita hao waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 huku kesi hiyo ikiendelea kusikizwa kesho. Hata hivyo, wakili wa serikali alitoa ombi kwa jaji kuwa Samuel Ong'o asipewe dhamana kama wengine na hivyo basi kumlazimisha kulala katika kituo cha polisi kwani kesi yake ilikuwa nzito kushinda wenzake.
If indeed the officers were injured, as deponed in the two affidavits, and the police are likely to prefer more charges against the third accused, it is my opinion that it will not be unconstitutional if the third accused person is held at the police station longer. I do find the submission by the state to amount to compelling reasons which can enable the court to make orders of keeping an accused person longer at the police station so as investigations are finalized.
Ong'o hapo jana aliwatoroka maafisa wa usalama walipokwenda kumtia nguvuni pamoja na kuwaarufu wafuasi wake kuwashambulia maafisa hao, swala lililowaacha maafisa wawili wakipata majeraha na kulazwa hospitalini. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.
Bunge la kaunti ya Kajiado limeanzisha ama limeanza kufanya vikao vyake katika maeneo ya mashinani. Wabunge hao wameanza vikao hivyo ili kuwapa wananchi fursa ya kutangamana nao na hata kupata nafasi ya kuuliza maswali kuhusu maendeleo na miradi mingine mbalimbali katika kaunti ya Kajiado. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Ni kikao cha kipekee na cha kwanza kuwahi kufanyika kaunti ya Kajiado wakati shughuli za bunge la kaunti zilipotolewa afisini na kufanyika sehemu za hadharani, yaani mashinani, na kumfikia mwananchi. Wakazi wa eneo la Ewaso Kedong wakajitokeza kwa wingi kuhudhuria bunge na kutangamana na wabunge katika kaunti yao huku wakipaza hisia zao.
Kwa hivyo mimi ningependa kusema sio watu kutoka tu pengine Ngong, hao ni wachache sana. Ni vyema sana hiyo list irudi itengenezwe tena na watu wengi sana ambapo wamepigania uhuru katika nchi hii. Hata kuna wengi, hata Wamasai walipigania uhuru ambapo alikuwa katika hali ya mama.
Wakazi hao waliwataka wawakilishi wao kuingilia kati changamoto wanazopitia na kutafuta suluhu ya kudumu. Baadhi ya changamoto za wakazi wa eneo hilo ni ukosefu wa vyoo katika vituo vya biashara, ushuru wa juu wanaotozwa na barabara mbovu mjini. Hata hivyo, wabunge hao wameitaka serikali kuu kuingilia kati na kusaidia katika ujenzi wa barabara hizo. Mpango huo wa wabunge mashinani unalenga kuwajumuisha wananchi katika kuchangia mada zinazowaathiri, kando na kushirikishwa katika kutoa maamuzi ya miradi kama njia ya kutilia mkazo ugatuzi. Agnes Penda, KTN.
Naam, hayo ndiyo matunda ya katiba tuliyonayo hivi sasa. Kwingineko, huduma katika hospitali ya Meru Level 5 zilikatizwa mapema leo baada ya wauguzi hospitalini humo kugoma. Wauguzi hao wanadai kutolipwa mishahara yao. Hata hivyo, wakati tunapokwenda hewani tunaarifiwa kwamba kaunti ya Meru tayari imeingilia kati swala hilo, kama anavyoarifu tena Agnes Penda.
Hawa ni wauguzi wanaofanya kazi katika hospitali ya Meru Level 5 wakiandamana nje ya hospitali hiyo. Shughuli hospitalini zimekwama sasa kufuatia mgomo huo wa madaktari wanafunzi na wauguzi wanaodai kuwa mishahara yao imechelewa.
Staffs have not received their salaries to date, and they have lamented that they cannot continue providing for the services. Their children are back at home, they are not paid for the house rent, bills, the electricity bills, water.
Wasimamizi wa wauguzi hao pia wameitaka serikali kuajiri mara moja wauguzi ambao wako katika kandarasi walioahidiwa ajira na serikali. Marupurupu ya wauguzi hao pia hajalipwa kwa zaidi ya miezi 4.
We have been talking of the scheme of service, indeed not for nurses only, but for all the health workers. We have been talking of pending promotions and designations of all the health workers. We are saying, can this issue be addressed?
Wauguzi hao waliandamana hadi katika afisi za kaunti hiyo. Hata hivyo, Gavana Peter Munya wa kaunti ya Meru amewaahidi kulipwa mishahara yao baadaye leo. Kaunti nyingi zimekumbwa na changamoto za usimamizi wa afya baada ya serikali kuu kuwapa majukumu hayo. Agnes Penda, KTN.
Kwingineko, mbunge wa eneo bunge la Kiharu Irungu Kang'ata amekamatwa. Kang'ata amekamatwa kufuatia maandamano yaliyofanywa kutokana na kubakwa kwa mwanamke mmoja eneo hilo. Mwanamke huyo alibakwa na kundi la wanaume na kisha kuuawa usiku wa Jumamosi katika mtaa wa Maragi mjini Murang'a. Waandamanaji hao walisababisha kufungwa kwa barabara ya Makuyu inayoelekea Murang'a. Maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuutawanya umati huo. Mbunge Kang'ata alikamatwa alipokuwa njiani kutoka maeneo ya Makuyu kuelekea Murang'a, ambapo alikusudia kufika katika kituo cha polisi ili kutoa ombi la usalama kuimarishwa katika eneo hilo kufuatia vifo vya wanawake watatu, wawili wakiuawa baada ya kubakwa. Na mtazamaji, turudi tena katika kaunti ya Nairobi ambako taarifa tuliyoandaliwa tayari Imewasili ya watu 9 ambao wameripotiwa kufariki katika mtaa wa mabanda wa Mukuru Fuata Nyayo hapa jijini Nairobi baada ya ukuta kuangukia kutokana na mvua kubwa iliyonyesha jana usiku katika jiji kuu la Nairobi. Watu wengine 4 wamelazwa hospitalini na wanaendelea kupokea matibabu zaidi. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Ni hali iliyoshuhudiwa usiku wa kuamkia leo. Mvua kubwa ilionyesha bila kupusa usiku kucha, mvua iliyotatiza shughuli za usafiri katika jiji kuu la Nairobi kwa kuyafanya magari kusababisha msongamano mirefu. Mvua ambayo ilileta maafa badala ya baraka, huku matokeo yake yakiwa ya kuwatua moyo. Hii ndiyo taswira kamili katika mtaa wa mabanda wa Mukuru Fuata Nyayo. Hali ya huzuni na majonzi ilitanda baada ya watu 9 kuripotiwa kufa kutokana na sehemu ya ukuta huu kuporomoka na kuangukia wakazi wa eneo hili hapo jana.
The injuries by then were 7. That was by 2 a.m. 4 women and 3 men. We had to call off the operation at around 2. At around 2 because of rain.
Kwa sasa nimesikia ni watu 9 ambao wamefariki kutokana na janga hii. Mimi ninataka kusema nitashughulikia mambo ya mazishi yao, mambo ya saduku, mambo ya ngali ya kuwapeleka nyumbani.
Za ufukuzi ambayo inaendelea hapa nyuma yangu, yote yanasababishwa na athari ya mvua. Lakini kwa kuwa ukuta ambao ulikuwa hapa haukuwa na msingi thabiti, ulipata kuporomoka na kusababisha maafa. Kina mama hawa wanadaiwa kuwapoteza wapendwa wao kwa hali ya kusikitisha, huku msichana huyo akidaiwa kumpoteza dada yake aliyekuwa mjamzito. Wakazi wa eneo hili wanadai ukuta ulioporomoka ulikosa kufikisha kiwango kinachohitajika cha ujenzi, hivyo kuwaporomokea kina mama na watoto waliokuja kujisitiri kutokana na madhila ya mvua.
Kwanza transformer ililipuka mara ikimaliza dakika 10 hivi nilistuka kama hii wall inaanguka chini, nikatoka nikapata kama anti yangu aliumia vibaya, na wengine, kuna mama wengine hapa Mkisii jirani wetu pia alikufa, nilisikia uchungu. Na kuna wengine pia hapa chini, mwingine anaitwa Perez na kuna wengine msichana mwingine hapo tunajuana nayo pia alikufa vibaya.
Bahati nzuri ile imetokelezea stima kwanza, haikuwa stima, ilikuja ikazima kwanza, ndio baadaye ukuta ukaanguka. Sasa katika ile hali tukakimbiza, tukajigawa, wengine wakimbize majeruhi hospitalini na wengine sisi tukabaki kutoa watu katika wale wamekwama ndani.
Huku shughuli za kufukua miili kutoka kwenye vifusi ikiendelea, akijabainika endapo kuna miili zaidi iliyofukiwa chini. Kuporomoka kwa majengo hapa jijini Nairobi si jambo geni, huku athari zake zikiendelea kuleta maafa zaidi. Kinaya kikuu ni kuwa wamiliki na wajenzi wa majengo wanaonekana kupuuza kanuni za ujenzi. Hata hivyo, inasubiriwa na wengi kuona wadau husika katika kaunti ya Nairobi wakilishughulikia athari hizi kwa kina. Elvis Kosgei, KTN.
Tuelekee kaunti ya Trans Nzoia, mtazamaji, ambako maafisa wakuu wa utawala katika kaunti ndogo ya Trans Nzoia ya Mashariki wanalaumiwa pakubwa kwa kuwasumbua wenyeji katika shamba la Nyakinywa. Inadaiwa kuwa kipande cha shamba la Nyakinywa kinamilikiwa na wenyeji, lakini maafisa simamizi wa utawala wanachangia kusumbuliwa kwa kina mama wa chama cha Nyakinywa. Hiki ni kipande cha ardhi ya shamba la Nyakinywa kinachopatikana katika sehemu ya Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, kinachomilikiwa na kina mama muungano wa Nyakinywa ambao walipewa na hayati Mzee Jomo Kenyatta. Kina mama hao waliandamana kupinga njama ya unyakuzi wanazodai maafisa wa utawala sehemu ya Trans Nzoia ya Magharibi wanasaidiana na wafanyi biashara walaghai ili kuwanyang'anya.
Kutoka wakati hiyo tumesumbuliwa na wakijana, wakakuja wakaingia hata wakanyakua mang'ombe, wakanyakua wengine, kuuza miti, hiyo pesa wakaenda naye.
Wazee hao wamekuwa na kesi ya zaidi ya miongo miwili ya shamba hilo ambayo uamuzi wake uliamua kukabidhiwa umiliki kwao.
Nilifanya kesi miaka 20 na ngapi? Na tano. Alafu jaji akaendea na hiyo kesi napuye. Mimi hakuna mahali sijakanyaga, hata Githumo nimeenda kutafuta huyu jaji mpaka kesi ikafika mwisho, ikakuja ikaamuliwa.
Sasa kina mama hawa waliokuwa wamejihami na hati miliki yao waliitaka serikali kuu kupitia Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuwarejeshea ardhi hiyo kwa muungano wao. Kwingineko, mtazamaji, walimu wengi katika kaunti ya Garissa wamekuwa wakitumia visivyo hali ya ukosefu wa usalama kuwa sababu ya kupuuza yale majukumu yao ya kikazi. Wakuu wengi wa shule za msingi katika kaunti wanalalamikia swala hili wakisema wamezingatia zaidi biashara binafsi na hata kuendesha bodaboda badala ya kufanya kazi yao ya kuwafunza wanafunzi shuleni. Hamza Yusuf anaarifu kwa kina kutoka kaunti ya Garissa.
Kwa muda wamefunza shule za misingi, lakini kwa sasa wamo darasani kujifunza kompyuta, huku wakihesabu miezi kupokea vipakatalishi shuleni. Lakini wanasema kamwe hawana furaha kwa kuwa asilimia kubwa ya walimu hawajarejea na wachache walioamua kurudi hawajafika shuleni.
Teachers coming from all the way from their homes, staying in the town, Garissa town for example, and who do not go for the duty, we get so much disturbed.
While the children, which they are earning salary every end of the month, are suffering without teachers for the second week now. So we kindly ask them to come back their duty and do their work.
Kulingana na walimu hawa, huenda shule nyingi zikafungwa karibuni kwa sababu wenzao hawatekelezi majukumu ya kufunza licha ya kuwa Garissa.
Mr. Wilson Sossion, you are listening me, I know. Please, can you talk to your teachers and let them go to the schools and mind the welfare of the children and mind Northeastern as a community.
Wenzao wanaofanya biashara hii ya bodaboda wanatueleza kwamba walimu hawa huja kuhusika kwenye biashara hii kila siku licha ya kuwa siku za shule.
Hata maaskari kuna wengine wanafanyanga tu.
Shule za upili hazijasazwa huku wanafunzi wakiathirika haswa wale wa kidato cha nne.
We will not be able to cover all the syllabus. If the teachers are late, students are not fully reported at the school, it is a major problem.
Kwa sasa tunavyozungumza, walimu ambao wako shuleni ukijumlisha na mimi tuko 8 peke yake katika walimu 28.
Kila siku wanafunzi wamo darasani wakisubiri serikali kuwatupia jicho la huruma ili wapate haki yao ya kikatiba. Hamza Yusuf, KTN, Garissa.
Mtazamaji, neno halisi ilikuwa ni ukosefu, sio ukosefu kama vile ulimi kidogo umeteleza, manake hauna mfupa. Tutoke katika kaunti ya Garissa, wacha nikupeleke kaunti ya Taita Taveta ambayo sasa imeweza kuvumbua uwepo wa hifadhi kubwa ya mawe ya moto almaarufu coal kwa lugha ya Kiingereza. Uvumbuzi huo, mtazamaji, unanuia kuwasaidia wakazi wa eneo hilo kujikimu kimaisha. Serikali pia inapania kuhamasisha wakazi na vile vile kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Pata taarifa kamili na Mary Kilobi.
Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta sasa wanafurahia kuvumbuliwa kwa makaa ya mawe katika eneo lao. Mawe haya ya moto yamepatikana katika mashamba makuu sehemu za eneo hilo na yanaweza kutumika kutengeneza nguvu za umeme. Mtaalamu wa jiolojia wa serikali Joseph Ndolo anasema kuwa mawe ya moto zaidi yamepatikana pia katika kaunti za Kitui, Taita Taveta, Kwale na Kilifi.
Those who have qualified have been brought through by the government, and they will be introduced to be given assistance by the community so that they can manage and see if they can establish the presence and quantify the coal reserves.
Ndolo vilevile alisema kuwa shughuli ya uhamasishaji itang'oa nanga katika maeneo yaliyo na madini hayo. Kaunti ya Taita Taveta imekuwa ikihusika na uchimbaji madini kwa miaka mingi, lakini changamoto ambayo wamekuwa nayo ni utata kuhusu ardhi, ajira kwa wakazi na vilevile manufaa ya wakazi walio katika maeneo yaliyo na madini hayo.
When a project starts Of course, in our respective areas, we will get a lot of people who distract the development of these projects. Some people will be doing it for their personal interests. Others will have got interest from their masters. So we should make sure that we safeguard what God has given us. Let us not listen to people who would like to mess us, who would like Kenya not to develop.
Kuna matumaini makubwa kwamba uvumbuzi huu utasaidia kuinua uchumi wa eneo hilo. Mary Kilobi, Mbiu ya KTN.
Mtazamaji, ni mojawapo ya maeneo ambayo yana utajiri mkubwa wa madini, lakini kufikia sasa polepole ndio yanaanza kuvumbuliwa. Kwa mfano hayo mawe ya moto yale uliyoyaona yalikuwa sio, bali ni madini tofauti. Tuendelee na taarifa za michezo. Klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani leo ina kibarua kigumu mtazamaji, usiku cha kuweza kufunga mabao 4 dhidi ya klabu ya Barcelona katika mechi ya marudio ya nusu fainali ya kuwania kombe la bara Ulaya. Bayern ilipoteza mechi ya mkondo wa kwanza kwa kufungwa mabao 3 bila jibu wiki iliyopita. Mwanahabari Hassan Juma anaarifu zaidi.
Kuduazwa kwa vigogo wa Ujerumani mabao 3-0 na waledi wa soka wa Hispania katika uga wa Nou Camp kunaashiria kwamba Wajerumani hao wana mlima wa kukwea katika uga wa Allianz Arena. Kutokuwepo kwa wachezaji nyota wa Bayern Munich Franck Ribery na Arjen Robben kumefanya mchuano wa leo usiku sawia na kupanda mchongoma kwa vijana wa Pep Guardiola aliandamwa na madai ya kutaka kujiunga na Manchester City mwisho msimu, jambo alilokana. Ngome yake ni butu kiasi cha kuliza mashabiki wa Ujerumani katika kindumbwendumbwe hiki. Masaibu ya Guardiola hayakomi hapo, kwani kiungo wa nyuma Holger Badstuber na David Alaba wamefanya ngome hiyo kuwa hafifu mno. Guardiola alipumzisha wachezaji wanne wikendi dhidi ya Augsburg: kipa Manuel Neuer, Xabi Alonso, Mehdi Benatia na Rafinha kuwapumzisha kwa mchuano huu wa leo. Barcelona kwa upande wake ilipumzisha wachezaji watano, miongoni mwao Andre Iniesta, Jordi Alba na Sergio Busquets. Na japo Bayern ina imani inaweza kubadili mkondo huu, tayari nguzo yao muhimu Thomas Muller ametii amri, hususan kwa sababu huku Bayern wakitafuta mabao ya kusawazisha na ushindi. Je, Lionel Messi, Luis Suarez na Neymar watakuwa wapi? Hawatakuwa Ujerumani kutalii na kuhesabu majengo yaliyosakwa kwa boko na uga wa Allianz Arena. Hivyo basi mchuano huu ni sawia na fainali kabla ya fainali yenyewe. Hassan Juma, KTN.
Na mtazamaji, basi mechi hiyo itachezwa leo usiku, na baadhi ya taarifa ambazo tunazoendelea kuzifuatilia hivi sasa ni ile taarifa kutoka kwa Benki Kuu ya Kenya humu nchini, ambayo sasa inasema kwamba ina hifadhi ya kutosha ya fedha za kigeni, fedha ambazo zitasaidia pakubwa katika kuimarisha shilingi ya Kenya ambayo thamani yake kidogo inashuka chini ukitazamia na ile thamani ya dola. Kwa sasa shilingi ya Kenya inapatikana kwa shilingi 95 dhidi ya dola. Na taarifa nyingine ambayo imeingia hivi sasa ni kutoka Mahakama Kuu ambayo imekataa lile ombi la kutaifisha akiba ama banki zile akaunti za benki za makampuni ambayo yalikuwa yamepigwa marufuku ya kuendelea na shughuli zake za usafiri. Kumbuka ni kampuni 4 kama sijakosea, sehemu ya Garissa na kaskazini mwa Kenya ambazo zilipigwa marufuku kutokamana na kesi ya kama swala la ugaidi mapema kuanzia mwezi uliopita wa Aprili. Ni taarifa ambayo nimeipokea hivi sasa. Mtazamaji, kwa niaba ya wenzangu ambao wamesaidia sana kufanikisha taarifa za Mbiu ya KTN, mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa za KTN leo. Hadi wakati huo basi, nakutakia utazamaji mwema. Kwa heri.